Nimekuja hapa tuweze kuongea kama wanaume tuliokamilika. Wewe ndo mwalimu Bobu? Kwa sababu nimeuliza huko kote nikaambiwa ni mwalimu mmoja ambaye amevaa miwani na nywele zake kidogo amezilambisha na kuzirudisha nyuma. Ndo wewe nadhani. Kijana, hebu weka matusi pembeni na uweze kuniambia hicho ambacho unataka kuniambia, kwa sababu naona wakati wote huu unazunguka zunguka tu. Just tell me, ni nini ambacho kiko katika akili yako? Kwa sababu sina muda au siku nzima hapa ya kuweza kukaa na kuanza kukusikiliza ama kuanza kukufikiria. Niambie, changamoto ni gani? Una shida gani na mwalimu Bobu? Na wewe ni nani? Kwa nini unitafute kama nimekuibia? Nini shida? Mtu anapomleta ndugu, mtoto, hata rafiki yake chuoni, maana yake ameleta ili uweze kuja kumsaidia wewe kama mzazi, kama mwalimu, uweze kumwelimisha aweze kuelewa na sio kuja kumtongoza. Nadhani mpaka hapo unaelewa ni wapi ninapoelekea. Nimemleta Ana hapa chuoni aweze kuja kusoma. Sikumleta Ana hapa chuoni aweze kuja kupokea usumbufu wa mapenzi kutoka kwa mwalimu. Unanielewa wewe mwalimu? Sikumleta Ana hapa chuoni uweze kuja kucheza naye, sio wa kuchezea yule, amekuja kusoma. Unajua kijana, unanitusi tena matusi ya hadharani kabisa. Mimi na Ana tuna mahusiano gani? Mwalimu na mwanafunzi wake. Una vithibitisho gani kwamba mimi nilikuwa nafanya mchezo na Ana? Hakuna kithibitisho chochote uko nacho. Kijana, hebu acha kunipotezea muda na kunifanya mimi kama mtu nisiyekuwa na akili. Nina vitu vingi sana vya kuweza kufanya kuliko kukaa hapa na kusikiliza huu upuzi wako unaoniambia sasa hivi. Hebu tizama sura yako na vitu unavyozungumza hata viendani. Hebu jiangalie kwa makini. Hicho unachokisema una uhakika nacho katika akili yako? We mzee, nakuonya, kaa mbali na Ana. Ninayelipa ada ni mimi, na ujua uchungu wa ada. Sasa iwapo unaendelea kufukunyua utamu wa hichi chuo utakisahau. Sio na kutishia, na kuhakikishia hilo. Oh, bwana mdogo, unaonekana una mabavu sana mpaka unaweza kunitishia mimi. Ah, pole sana, lakini huyo Ana amekuja tu kwa kujisifia. Napeleka wapi kitoto kidogo kichafu kinanuka maziwa kile? Hivi nikuulize wewe Mohana, unaelekea wapi na hicho kiwigi utasema kamba kavu? Unaelekea wapi? Kuna kazi yoyote ambayo umeifanya huku nyumbani alafu unataka kutoka tu hivyo? Ni nani mnamwachia hili jumba? Unatakiwa ufanye usafi, unakaa katika hii nyumba. Sitolaza damu na mtu yoyote, unanielewa? Sitoweza kukaa na kutulia kimya wakati nyumba yangu ni chafu. Nadhani unanielewa. Nenda kavue hizo nguo, nataka ukanisafishie nyumba yangu ing'ae kama kioo.
Ila shangazi, wewe utapata dhambi jamani. Shangazi, mi nimeshavaa shangazi, kama unavyoniona tena ndo nilikuwa natoka shangazi. Yani umeniona tu nimevaa nimependeza, basi unataka tena mimi nirudi nikasafishe nyumba ambayo nishaisafisha tokea asubuhi? Shangazi, unataka tufie katika umjengo wako? Ufahamu kwamba shangazi, sisi tuna ajira, lakini shangazi, yani wewe sasa ndo umeamua kutunyanyasa tena tena, nanyanyasika mimi shangazi, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anafanya hizo kazi zaidi yangu mimi. Yani kama unanionea.
Kama unaona na kuonea hapa nyumbani kwangu, unaweza kutafuta mahali pa kwenda na ukakae. Unanisikia vizuri? Hapa ni kazi tu. Natoka nikukute hujasafisha hii nyumba, ndipo utakaponiambia. Utaniambia unatoka unaenda wapi? Ni shilingi ngapi ambayo unaleta hata kuisaidia hivi familia? Hata senti 5. Mume wangu anatoka huko akavunjike mgongo kwa sababu yako, na wewe unajidai hapa unatoka. Unatoka bila faida. Mshenzi mkubwa wewe, tena usinichezee.
Shangazi jamani, mimi nilikuwa nataka nikafanya manunuzi ya vitu vya baa. Kubaki nyumbani pia siwezi, kwa sababu kweli shangazi, mimi kama kazi nimefanya. Alafu shangazi, mbona kazi nafanya mwenyewe? Mbona wengine wote huwakoromei, unakuja kunikoromea mimi? Ama kwa sababu mimi mnyonge wako? Ama kwa sababu shangazi unaniona kama mimi siwezi kufurukuta? Shangazi jamani, hebu punguza jamani, shangazi eh? Shangazi japo kidogo, hebu punguza bwana, unanionea yaani mpaka mwenyewe matumbo tumboni anaona kama vile unanionea.
Hapa sio nyumbani kwako, Ana, uamue ni kitu gani ambacho unataka kukifanya. Hapa ni nyumbani kwangu. Utafuata sheria ambayo utakuwa nimeipanga hapa na sio zile ambazo umezipanga katika kichwa chako. Mwangalie kichwa kama nunda ya ubuyu.
Sasa nitasema nini jamani? Na kichwa kama nunda ubuyu. Nunda ubuyu naiona ikitokea huko inaandika inafuta, inaandika inafuta. Ah, shangazi yangu jamani, tena nunda ubuyu ilivyo ndogo.
Diana, siku zile wakati unanipigia simu nilikuwa niko busy, nilikuwa namhudumia mami. Kama nilivyokuambia kwamba mami alikuwa amelogwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa vyovyote vile niweze kumhudumia mpaka mami wangu apone. Na ndio maana sasa hivi hata nimepata nguvu ya kuja kukaa huku. Diana, hivi ule mpango wetu tunafanyaje sasa? Ni lini tunaanza kufanyia kazi ule mpango ambao tuliupanga? Hujaniambia lakini. Eh? Eti Diana. Wa kaka Robert inamaanisha.
Shoga yangu, kumbe ule mpango bado unaendelea. Kaka yako yule kweli mimi nitamweza? Maanake alivyokaa kaka yako yule ni kama gaidi la zamani, hata ukimsalimia itiki. Jamani, nitawezaje kwenda kumtongoza na kumlaghai? Labda nimwekee kinywaji cha kulevya aweze kulewa, tuweze kuamka asubuhi wote tujikute tuko pamoja tukiwa uchi wa mnyama. Hapo kweli tunaweza tukaanza safari kuanzia hapo, lakini hivi hivi, yule kakako anaonekana mgumu kama kitu gani?
Kakangu mgumu wapi Diana? Hujakaa naye karibu. Hana ugumu wowote ule. Yaani yule ni soft kishenzi. Sema tu anakaza. Sikiliza nikwambie Diana, mpango ni ule ule. Huo mpango hauwezi kuisha. Yule house girl hawezi kurejea tena nyumbani kwetu kama mke wa kakaangu. Kakaangu ana deserve better. Ana deserve kupata mwanamke ambaye amesoma kama yeye. Ana deserve kupata mwanamke ambaye atakuja kumsaidia na sio kutuletea mzigo nyumbani kwetu. Na ndio maana sitaki kakaangu aweze kuanguka katika shida hata kidogo.
Sasa shoga yangu, kama atakuwa amemchagua yule mwanamke, mtafanya kitu gani? Kwa sababu anavyoonekana ni yuko katika mapenzi mazito na huyo dada wa kazi. Sasa hapo mimi kwenye kuingilia, labda wewe mwenyewe uniseti, lakini mimi mwenyewe kama mwenyewe kwa kweli sijui kama ninaweza. Kwa kweli naona yani kaka yako akinitoa utumbo wa ndani, na mimi mambo ya kupata aibu jamani, kutolewa utumbo wa ndani, jamani, sio mambo yangu. Siko tayari kuweza kudhalilika hivyo.
Yaani Diana, wewe ni mtu ajabu sana. Sasa hivi unaanza kuwaza namna utakavyoaibika. Uaibike na kitu gani Diana? Uliahidi kunisaidia. Mbona sasa hivi kama vile unaanza kuleta ugumu? Eh? Si unisaidie? Si umalize ile kazi ambayo ulisema jamani. Nini? Nimekuita ili nipate hata pa kupumulia. Kwa sababu viroja vinavyoendelea kule nyumbani kwangu, naweza hata nikaua mtu. Hivi unaweza kudhani kwamba yule mume wangu nilikuwa naongea na msichana wa kazi alivyotoka huko, mahali alipotokea hata sijui. Yule msichana ni lazima aondoke nyumbani kwangu. Sijui ni kwa namna gani. Najua Peter hatoniachia. Tutagombana sana. Lakini yule msichana ni lazima aondoke nyumbani kwangu. Yule naona kabisa atakuja kuathiri ndoa yangu. Mke mdogo yule wa Peter.
Mimi nikajua kwamba umeshamuondoa, kumbe bado yuko nyumbani kwako. Oh. Sasa kama mume wako anamtetea, yawezekana labda uliongea maneno makali yakamuumiza moyo. Usikimbilie moja kwa moja kwa Peter kuwa mke mdogo kwake, kwa sababu wewe ndo unayemjua mume wako. Sikatai kwa hilo, lakini wakati mwingine unaweza kufikiria vitu ambavyo sivyo. Eti Rashida, ni nini ambacho umekiona mpaka ukasema hivyo? Unajua rafiki yangu unaniconfuse, tena unaniconfuse sana. Ni asubuhi sana.
Unajua yule msichana ameanza kuwa mvivu. Yaani ameamka tu na kuanza kusema kwamba anajisikia vibaya, hawezi kutembea na nini. Mimi nikawa pale naongea naye hapa na pale Idaya. Nashangaa bwana huyo yuko kwenye mlango tayari. Alafu bwanangu anaingiaje kwenye chumba cha house girl? Wewe uone hiyo kuna tatizo? Yaani anaingia bila hata, yani hata bila kujiuliza maswali mara mbili. Anaingia bila hata woga. Na mimi niko kule nyumbani. Ah we, kale kasichana akatoka pale nyumbani. Nakwambia tena, sitokaacha kapumue pale nyumbani hata kidogo. Kanataka kuleta ujinga. Hapo kwa bwanako kuingia katika chumba cha msichana wa kazi kuna tatizo.
Mume wako ndani ya chumba cha msichana wa kazi tena bila woga, na wewe ukiwepo? Ah, hiyo dharau kubwa kama nini. Yawezekana kweli rafiki yangu huyo ni mke wake mdogo,
huwezi kujua kwa sababu hawezi tu kuja na kuingia. Yani kama huyo msichana angekuwepo labda yuko uchi, hata alikuwa ogopi hilo eh? Ina maana alikuwa yuko tayari kuweza kuona utupu huo msichana wa kazi. Ah, mume wako hapo kuna shida. Kuna shida rafiki yangu. Hebu kunywa maji kwanza.
Kunywa maji kwanza uweze kushusha hiyo hasira. Umeona sasa idaya ya tatizo lililopo? Hapo ndo tatizo lililopo. Ndipo paliponitisha. Na ungemwangalia yule bwana mpaka mishipa shingo imemkaza. Anataka mpaka kuachia vijambo pale. Kwa sababu tu nimemwambia yule mtoto aondoke. Halafu sasa hivi nimewacha wote nyumbani. Inabidi nifunge duka nirudi. Unanitafuta nini baba? Unanitafuta mke wako aweze kunimaliza? Kwa nini unakuja katika chumba changu bila woga kabisa? Yaani unakuja kama vile mtu ambaye unamiliki hichi chumba. Umeshanikabidhi hichi chumba mimi. Maana yake mimi ndo ambaye napaswa kuwa katika hichi chumba muda wote ninaotaka, lakini sio wewe. Mke wako akikukuta hapa, unajua ni nini ambacho kitakachoendelea? Kwanza akitambua kile ambacho umenifanyia, unafikiri mimi nitakaa hapa kwa amani? Anaweza kaniua. Kwa nini lakini unahatarisha maisha yangu?
Unajua tatizo lako wewe, unauoga kupitiliza, lakini mimi nimeshakwambia kwamba nitakulinda. Kile kitendo ni kitendo kidogo sana, kwani umeumia? Nimeondoka na kitu chochote? Si kila kitu uko nacho, nimekatumia kidogo tu. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nitakusaidia pesa, na hivi tunavyozungumza unaweza kuchukua kiasi na kwenda kumtumia mama yako. Alafu pia nitakuwa nakupa pesa za matumizi. Siri hii nataka uifiche, ni baina yangu mimi na wewe.
Baba, haipaswi kuwa namna hii. Kwa nini lakini? Kwa nini unanifanyia hivi? Hata kama ukinipa pesa, lakini bado sio sahihi sisi kuweza kufanya kitu kama hicho. Alafu tambua baba, uliniumiza. Umenifanya hata kutembea vizuri siwezi. Tafadhali, naomba utoke chumbani kwangu na kurudi katika sebule yako. Usije ukachukulia matatizo yangu kama kigezo ama fimbo ya kunichapia. Kiukweli, changamoto nilizonazo ni kubwa. Hata mimi mwenyewe kuzitatua ni ngumu. Usiniongezee nyingine.
Utazoea. Mara ya kwanza utasikia maumivu, huko tunakoendelea utazoea. Ngoja nikwambie kitu, fikiria kwa akili za haraka haraka. Mimi nataka kukusaidia wewe, na wewe lazima unisaidie mimi. Wewe unafikiri kwamba huyu Rashida atakaa hapa akiwa nakuchekea, atakupa kila kitu unachokitaka? Hata huo mshahara wenyewe unaweza usiuone. Yule mwanamke ni mwanamke mwenye roho mbaya, ni mwanamke wangu, lakini huwa akae vizuri na wasichana wa kazi. Mimi nitakusaidia iwapo na wewe utanisaidia. Niko tayari kuweza kukusaidia. Ni kitu gani usichoelewa?
Yaani mwanangu, leo nilikuwa natoka ghafla nikakutana na shangazi yako. Yaani shangazi yako ni mtu ambaye anadharau sana. Shangazi yako ni mtu ambaye hata sijui nisemeje. Yaani ni mbinafsi kupita maelezo, lakini tuachane na hayo. Kubwa kuliko yote aliloniambia ni kwamba ndugu yako Mansuni anaolewa na amepata tajiri mkubwa mwenye pesa, ndiye ambaye anamuoa. Kwa kweli mimi nimemtakia kila laheri na huyo tajiri ambaye amempata, kwa sababu ni afadhali akiolewa huko, angalau shangazi yako ataacha kutusumbua.
Yaani tena mama, hiyo harusi sio hata ya kusogelea, ni ya kukaa mbali kabisa, kwa sababu hatukawii kuitwa tena wachawi. Huwezi kujua Mansuni yule anaangukaga sehemu yoyote ile bila hata kuangalia. Sio kwamba kwa ubaya au sio kwamba namtakia kitu kibaya, hapana. Namtakia kila laheri huko anakoenda. Lakini mama, yetu macho, kwa sababu mimi namjua Mansuni, huwa ana kazi ya kung'ang'ania wanaume, tena hasa akiwaona wana gari. Yeye anachojali gari tu. Hachunguzi gari ni la huyo mwenye huyo aliye mwanaume ama sio, hachunguzi maisha huyo mwanaume. Akishawekwa tu kwenye siti ya mbele, yaani anaona kama maisha ameyapatia. Kumbe wengine wanakodi siku hizi hapa mjini.
Mwanangu, kwa kweli hiyo harusi yao tuwaachie tu wenyewe. Hata mimi mwenyewe siwezi kuthubutu hata kusogelea hapo, kwa sababu ninavyojua nilivyokuwa na damu mbaya na yule shangazi yako. Anaweza hata akanilisha sumu wakati natizama, na jinsi ambavyo asivyonipenda, sidhani kama anaweza kuniacha tu hivyo. Mwanangu, watajuana wenyewe, abebe mwanaume ambaye asiyemjua ama anayemjua, ili mradi tu wametutolea ghasia.
Mama, hebu tuachane na hayo ya kina Mansuni. Mimi mwenyewe nina matatizo. Unajua mama, huko chuoni kuna mwalimu mmoja amekuwa akinisumbua sana. Anaitwa Mwalimu Bobu. Ananitaka kimapenzi. Na mimi nimekuja nikamwadisia Robert, sikutaka kumficha kwa sababu Robert ndiye ambaye ananihangaikia, ili kesho na kesho kutwa asije akaja akasikia akafikiri kwamba mimi nilikuwa na kitu chochote na yule mwalimu. Robert ameenda Chuoni, ameenda kuongea na yule mwalimu. Yaani hapa nilipo mama yangu, ninaogopa kuliko kitu chochote. Yaani ninaogopa. Sijui nisemeje.
Huna haja ya kuogopa mwanangu. Robert ni kijana ambaye anajitambua. Sidhani kama anaweza kukuharibia huko chuoni. Ni vema alivyoenda kuonana na huyo mwalimu, kwa sababu mwalimu amekabidhiwa mwanafunzi ili aweze kumfundisha, lakini sio kuanza kumsumbua mwanafunzi wake kimapenzi. Hiyo haiwezi kuwa namna hiyo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mimi namwamini Robert ni kijana ambaye ana akili iliyotulia, wala hata lisikusumbue. Kuwa na amani.
Haya mama, kama unasema hivyo.
Oh, hatimaye rafiki yangu kweli umepona. Unajua rafiki yangu, niliambiwa kwamba ulikuwa una shida. Niliambiwa unaumwa. Nilishindwa hata kuja kukusalimia. Hapa dukani niko mwenyewe. Lakini leo nimekuona tena. Vipi, unaendeleaje? Sia, inabidi kwa sasa uwe makini sana na hao watu unaowaajiri jamani. Watakumaliza. Eh? Huyo msichana mchawi ulimtoa wapi? Ulimtoa wapi? Ungeweza hata kupiga picha na kumtandaza katika mtandao ili mtu mwingine asikutane naye. Yaani sikujua kama hizi habari zimeenda mbali namna hii. Yaani kila mtu ameambiwa. Ngoja nikwambie kitu Johari. Hakuna kitu kibaya ambacho nilichokifanya, wala hakuna kitu kibaya ambacho kilichonitokea. Ni watu tu walitaka kucheza na akili zangu ili kuweza kuona Sia ana akili za namna gani. Hebu nitizame, naonekana kama nilikuwa mgonjwa? Sina ugonjwa wowote ambao nilikuwa nao. Johari, niko hapa mbele ya macho yako. Unaniona kama nilikuwa katika swala la kiganga? Hapana, niko buheri wa afya. Hebu acheni na hayo maneno ambayo mnayoongea. Hebu tulia Sia. Ina maana unataka kuniambia zile habari nilizozisikia zote ambazo alinieleza binti yako ni za uongo? Ha? Ina maana Rian anaweza kunieleza habari za uongo? Maanake alikuwa amechanganyikiwa. Hata sura yake pia ilikuwa inapoteza matumaini. Anasema ulikuwa unalia kila wakati na kumlilia yule binti mchawi. Sia, usipuuze haya mambo. Unajua ukiwa katika ile akili ambayo wamekupumbaza, ni ngumu kujiona we mwenyewe ulikuwa katika hali gani. Hivi Johari, mimi nimekuja hapa kufanyiwa interview ama nimekuja hapa ili niweze kuzungumza na wewe mambo mawili matatu? Mimi mambo ya kulogwa nimeshakwambia, umeniona mimi nimelogwa? Naonekana kama mtu ambaye amelogwa? Hebu nisikilize nikwambie wewe, wacha kupoteza muda wako na mambo yasiyokuwa na muhimu. Johari, usitake nianze kukukasirikia kama nilivyomuondoa yule takataka katika maisha yangu, kwa sababu naweza pia kukuondoa na wewe. Hivi Sia, kwa nini unapenda kututishia kwamba unaweza kutuondoa katika maisha yako? Kwani katika maisha yako tunategemea kitu gani? Mimi nilikuwa tu concerned na sio vinginevyo. Lakini swala la kutishiwa kama mtoto, hilo sio swala zuri. Hapana, sisi sote urafiki wetu unategemeana. Kwa kweli nimesema hutolala katika hii nyumba. Umenisikia vizuri we mtoto? Hutolala katika hii nyumba hata kidogo. Utaondoka na kurudi kule kwa mume wako ambapo nilipokukabidhi. Sio una kazi ya kuja kukaa hapa na kunililia, oh, kule napata shida. Na ulikuwa ungejua unapata shida, ungeweza kunisikiliza kipindi ambacho nilikuwa nakupigia kelele na kukuambia kwamba usome kwa bidii. Ungeweza kunisikiliza. Wewe ukose chakula, huyo mtoto hata azaliwe kama vile njiti ya kiberiti, unafikiri mimi najali? Na utarudi pale pale nilipokuacha.
Mama, najua kweli nimekosa. Najua jambo nililolifanya sio jambo zuri. Lakini mama, bado haupaswi kunikataa mimi kama binti yako. Ni kweli napata shida. Hebu nitizame mama. Nina ujauzito lakini kula yangu ni ya shida. Yule mwanamke ananipigia kelele na kunifanyisha mazoezi kama vile naenda kujifungua leba leo. Mama, naomba nipumzike hapa siku mbili tatu na kisha nitaenda. Sitokaa hapa muda wote mama. Tafadhali mama yangu.
Emily, wewe unanijua vizuri kabisa mimi nikishasema jambo langu sina kitu chochote cha kuweza kubadilisha. Nimeshasema hivi, mimi nilikufikisha pale na kukukabidhisha. Wao ndio jukumu la kwao kukulea. Si ulipata bwana, mkaenda mkala na ada, mkafurahia, eh? Akaenda akaweka na tutoto uto tutoto, sasa aanze kutuhudumia, kwa sababu mimi siwezi tena kuhudumia mama na mtoto wake. Nilikuwa naweza kukuhudumia Emily wewe peke yako, nilikuwa naweza kukupigania wewe peke yako.
Lakini sio wewe na mwanao.
Sijakataa mama, nimekuelewa. Nilichokuwa tu nataka ni kuweza kupata pumziko hata kwa siku chache, nikaweza kukimbia zile adha ninazokutana nazo. Mama, mimi naelewa kila kitu unachoniambia, naelewa makosa yangu, na sasa hivi nayajutia kupita kiasi. Huyo mwanaume sio mwanaume, sio kitu chochote, nilikimbilia tu bure. Labda ningekaa nikarudishiwa siku nyuma, ningeweza kubadilisha mtazamo. Mama, ningeweza kukusikiliza, lakini kwa sasa mama, tayari limeshatokea hilo na sina lolote la kuweza kufanya jingine.
Hivi unaniona nimekaa kama kichekesho? Unakaa katika nyumba yangu, huleti kodi kwa wakati, unategemea kitu gani? Eti wewe umeanza kunisumbua, unasuasua, unasusa. Kama umeshindwa kulipa kodi mjini, si urudi huko ulikotokea. We huna mahali ambapo unaweza kwenda ukaenda kukaa bure. Unafikiri mimi hiyo nyumba ninayopatia chakula ndio ambayo unaweza ukakaa na kodi ukasuasua ukakimbia kimbia? Usiniletee mchezo. Nitaleta mpangaji mpya, ubebe vitu vyako na kuweza kuondoka. Mama, sio kwamba nasuasua, lakini nina matatizo mawili matatu najaribu kuweza kuyatatua, na nikisha yatatua mambo yatakaa vizuri. Mimi nilikuwa sio msumbufu wa kodi mama yangu, hebu angalia hilo. Sasa hivi tu ndo nimepata ugumu kidogo wa kodi, na kuhakikishia tena kodi yako nitailipa kwa wakati kabisa, na wala hata sitokusumbua. Tafadhali naomba uniwie radhi kwa hili, naomba unisamehe sana kiukweli kwa kukucheleweshea kodi yako. Hebu nisikilize wewe kijana, usitake kuniletea mambo ya kabachori hapa. Hiyo nyumba yangu mimi haielewi kwamba wewe una matatizo. Kabla hujaanza kutatua matatizo yako, unatakiwa ufikirie kuhusiana na kodi yangu. Unaniona mimi ni mama mzee, hicho ndo kitu ninachokitegemea. Sijui kwamba una matatizo ama hauna matatizo. Ninachotaka ni kodi yangu iweze kulipwa basi, na sio vinginevyo. Nadhani umenielewa. Nimekupa siku 2, usipoleta hiyo kodi utoke katika nyumba yangu. Siku 2 mama, natoa wapi pesa jamani? Natoa wapi pesa mama, siku 2? Hali ya maisha ilivyokuwa ngumu namna hii. Nimepata matatizo kazini mama, nivumilie. Nivumilie kidogo. Na kuhakikishia tena nitapata pesa na kumaliza hayo yote. Mbona mama, nimekuwa nikilipa kodi yako kila wakati. Najua kwamba ile nyumba haielewi kwamba mimi nina matatizo, lakini nivumilie kidogo. Nitalipa kodi mama, usiwe na shaka. Mimi nadhani hujanijua ni mtu wa namna gani. Utatoa pesa huko pwani kwako ili mradi mimi ulipe hela yangu. Oh, jamani Teddy, nimekuja kukufuata jamani, sio kukupotezea muda. Lakini nimekuja kukuambia kwamba mimi nimepata tajiri. Yaani naolewa na tajiri jamani. Teddy, usiache kuhudhuria. Unajua marafiki ni nyinyi. Na msipoipamba ile sherehe yangu, nyinyi kama marafiki zangu, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye ataweza kuipamba. Jamani Teddy, usiniangushe. Tafadhali usiniangushe. Naomba uje tena uimbe kwa sauti. Ni mwanaume jamani, mtanashati. Si anataka kuja kutoa posa. Yaani huyo mwanaume ni tajiri, nimembahatisha. Hongera rafiki yangu kwa kumpata huyo mwanaume. Ni jambo zuri kweli. Sisi wengine tuko single mpaka leo na hakuna mtu ambaye anatutaka. Hongera kwa kumpata mwanaume tajiri, lakini Mansuni, kuwa makini, kwa sababu nakujua wewe rafiki yangu, unapomwona mwanaume huwa unampaparikia, hujiulize hata historia yake, humchunguzi hata kidogo. Tayari umeshaanza kutengeneza na mahusiano ya haraka haraka. Huyo mwanaume umempata kwa siku ngapi? Ama kwa miezi mingapi? Ama kwa miaka mingapi? Unamjua vizuri lakini? Mambo ya kujuana vizuri tena? Jamani, hata wiki haijamalizika, lakini ananipenda. Anaonyesha. Tofauti na Robert. Robert ni mimi nilikuwa namfuata. Yaani naenda nambembeleza, nampikia chakula nampelekea. Nilimpenda yule kaka jamani. Moyo wangu wote ulidondoka kwake. Lakini guess what? Namna alivyonichezea cheusi chekundu, amekuja kuanguka kwa ndugu yangu yule ambaye hata hajui kuvaa vizuri. Huyu wa sasa ni tofauti na Robert. Ndani ya wiki ameshakuja kutangaza kwamba anataka kunioa. Yaani wiki moja tu na wewe uko tayari kabisa kuweza kuolewa? Hii ni ajabu kwa kweli. Ni ajabu isiyo na kifani. Ha? Wewe, hicho unachokiongea kweli unakimaanisha? Unajua ni vitu vya ajabu. Mansun, are you okay?
Katika kichwa chako uko vizuri, unawaza vizuri, wala hata uogopi. Mansun, wewe ni wa pekee, yaani wewe ni wa pekee. Anyway, hongera. Najua unanionea wivu Teddy. Ni muda mfupi lakini mimi nimepata bwana bwana. Wewe njoo kwenye harusi yangu, mambo mengine niachie mimi mwenyewe. Kwa heri, uwe na kazi njema. Harusi tunayo. Hivi huyu Mansuni ana akili timamu kweli? Sidhani kama ana akili timamu katika kichwa chake. Mtu kakutana naye siku wiki na anaenda kuolewa naye. Anyway, ni maisha mwenyewe aliyojichagulia, atajua mwenyewe.